Akizungumza na kamati hizo, mkurugenzi idara ya maendeleo ya uvuvi ndugu Musa Abud Jumbe amesema matumizi hayo hasa katika ufugaji wa pweza yatasaidia katika kuinua pato la wavuvi na taifa, pamoja na kufahamisha kuwa mradi wa Swiofish umelenga kuwasaidia wavuvi katika maeneo matatu hasa ikiwemo uvuvi wa pweza.
Pweza yule unakwenda kumchukua ambao sasa hivi wanakamatwa kamatwa ovyo ovyo kule. Maana ukienda kule kisiwa cha Kwale Pungume, siku hizi wale jamaa wenye maboti wanakwenda wanazamia zamia kule, wanavua vua pweza wale. Nimekwenda juzi nimewakuta kule, hali mbaya sana. Pweza vidogo vidogo kama hivyo wanavua vua. Umeelewa? Ukisema unamweka, unatunza, anafikia umbile la pweza wa kweli wa kumtoa, na wakasema unakwenda kumuuza. Nataka nikwambie ukweli, kwenye soko la dunia ana pesa nzuri kweli kweli.
Ndugu Jumbe amezikumbusha kamati hizo kuwa bahari ni haki ya kila mmoja, ila cha muhimu ni kufuata sheria na kuwataka kutowazuia wavuvi wanaofuata sheria kutumia rasilimali hiyo ili kuepusha migogoro.
Ikitoka tutakuwa tuna uwezo katika idara wa kuwapatia wale watakaoshiriki katika ukamilifu wa kutunza ile aina ya samaki tunamkusudia. Kwa hapa tunazungumza pweza, na kwamba sasa baada ya hapo yoyote mwingine akienda kinyume na taratibu za pale ataweza kuchukuliwa hatua za kisheria.
Baadhi ya wenyeviti wa kamati wameunga mkono mpango huo na kuahidi kutoa elimu kwenye vijiji vyao ikiwemo Mzuri, Mtende, Makunduchi, Pwani Mchangani na Kiwengwa.
Kwa tu kuna baadhi ya vijiji lazima wakae, na ndio utaratibu mzuri. Mtakapokaa shura, bila shaka mafanikio yatapatikana. Bila kukaa shura, kwa sababu kuna wengine wataufahamu kwa urahisi mradi, wengine watakuwa wagumu. Lakini hata hivyo, kwa upande wangu mimi, kwa nilivyoona huu mradi hauna matatizo, isipokuwa ni kukaa shura tu. Wapi tunafungia, wapi tunaishia sehemu.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.